Ni swali gumu sana kuulizwa kwamba kitu gani kimepelekea. Niseme kwamba pamoja na kwamba tulikuwa, yani unafanya vitu vingi bila kujua kwamba kumbe kuna watu wanaona na wana appreciate kile unachokifanya. Kwa hiyo niseme kwamba kilicho nipelekea mimi kupata tuzo, niseme kwamba ni nafikiri ni uwajibikaji, kutumia nafasi yangu mimi kama mwanamke, mimi kama mtoto wa kike, mimi kama ni binti niliyeelimika na kufikiria zaidi kuhusu jamii yangu. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya naona watu wengi wamekiona hadi kufika hatua ya kutoa mapendekezo ya kusema kwamba huyu anastahili kuwa Malkia wa Nguvu, na hatimaye Watanzania wakapiga kura wakasema kweli huyu anafaa kuwa Malkia wa Nguvu. Clouds wananipigia simu wananiambia kwamba nimependekezwa kuwania tuzo za Malikia wa Nguvu, na mimi mwenyewe nilishtuka. Na baada ya kushtuka nikawauliza imekuwaje, wakasema hapana, lakini sisi ambacho tunatakiwa kufanya ni kukutembelea na kuweza kuona nini unachofanya ili mwisho wa siku uweze kuingia kwenye tuzo. Kwa hiyo yawezekana ni watu ambao wameona shughuli zetu, wameona shughuli zangu, mwisho wa siku wakapendekeza na kusema kwamba huyu anastahili kuwa Malikia wa Nguvu. Kitu ambacho nakifanya ni napenda, nina majina mengi au watu wengi wanaweza wakawa wananiita majina mengi, mtaalamu wa lishe, mwalimu, nani, lakini mimi huwa napenda kusema kwamba mimi ni mkulima. Na katika kilimo hiki niseme kwamba mimi nafanya kilimo biashara ambayo inaweza au niseme imeweza kuniajiri, lakini pia imeweza kusaidia kuajiri watu wengine. Na naendelea kusema kwamba kilimo kinalipa na kinaweza kikatoa ajira kwa sehemu kubwa endapo tutakitumia kilimo kama kilimo biashara na kuchukulia kama biashara zingine, na sio kwamba kilimo labda ni kwa ajili ya watu fulani maskini ambao labda hawana uwezo na vitu kama hivyo. Labda kwa ufupi niseme kwamba wakati nahitimu chuo kikuu nilikuwa nawaza zaidi nini ambacho naweza nikafanya, lakini mwisho siku nikawaza kwamba kumbe kilimo inaweza ikawa ni sehemu sahihi ya mimi kuweza kufanya ikaniajiri, lakini pia nikaweza kuwasaidia watu wengine ili kuweza kufikisha lengo ambalo ndani yangu nilikuwa natamani kukifanya. Na wakati nilivyohitimu chuo kikuu, najua nilifanya kazi maeneo mengi, lakini ndani yangu nilikuwa nimebeba nini naweza nikafanya ili kuweza kusaidia watu ambao labda maybe wanahangaika na kilimo kwa muda mrefu, ikiwemo wazazi wangu na ndugu zangu, kwamba ambao wanafanya kilimo kwa muda mrefu lakini hawajapata mafanikio. Mwisho wa siku wanaishia kupata chakula, wanapata kitu kidogo ambacho labda kinaweza kikawatosha kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mimi niliwaza sasa naenda kwenye kilimo, ni kilimo kipi nafanya? Mimi ni mtaalamu wa lishe, ni kilimo gani ambacho naweza nikafanya mwisho wa siku ikaweza kuwasaidia watu waweze kupata chakula bora, lakini pia mwisho wa siku waweze kupata faida. Ndivyo nikawaza kuanza kufanya biashara au kilimo cha viazi lishe. Nalima viazi. Nafundisha wakulima namna gani waweze kufanya kilimo biashara, lakini naongeza thamani pia kwenye mazao haya na kuwafundisha watu namna gani wanaweza kaongeza thamani na kuchakata hivi viazi, kwa sababu tunaona kwamba miongoni mwa mazao yenye upotevu mkubwa ni mazao ya bustani na viazi lishe kikiwa kimojawapo, kwa sababu kiazi lishe kama kiazi lishe muda wake wa kukaa baada ya kuvunwa ni mchache sana. Sasa tunafikiria namna gani vile viazi vidogo vinavyobaki au pengine vimekatwa au vina dosari ndogo ndogo vinaweza vikatumika badala ya kuwa vinakuwa ni sehemu ya upotevu. Kwa hiyo ndipo tukaanza sasa kusema kwamba okay, tumeuza viazi lishe kwa muda mrefu, tunafanya biashara ya kuuza viazi fresh. Sasa tunafanyaje ili kupunguza huu upotevu ambao unatokea baada ya mavuno? Ndio tukaanza kusindika au tuseme kwamba kukausha, kuhifadhi na kusaga na kupata unga. Lakini bado changamoto ikawa inabaki kwa wakulima. Wakulima sasa nao wanafanyaje ili kuweza kuondokana na kile kitu? Mwisho wa siku tukajikuta kwamba wakulima nao wana changamoto kubwa, wana mahitaji kubwa. Ndio tukasema sasa tunahitaji kuwafundisha hawa wakulima ili mwisho wa siku na wao waweze kufanya kilimo biashara. Wafanya biashara, kuna watu wengi ambao wanaongeza thamani mazao mbalimbali, lakini bidhaa zao zina ubora gani wa kwenda sokoni? Tukasema okay, sasa inabidi tuweze kuongeza uelewa na elimu kwa watu ambao labda ni wasindikaji lakini wanazalisha bidhaa ambazo pengine siwezi kusema kwamba sio bora, ila hazijafika kile kiwango cha kusema kwamba wanatoa bidhaa ambazo zina virutubishi vingi ili kuweza kuwafikia walaji. Kwa hiyo Niseme kwamba sisi tulianza, personally nilianza nikiwa sina mtaji kabisa hata kidogo. Sikuwa na hata shilingi moja, lakini nilithubutu kuanza biashara. Mwisho wa siku nikajikuta mafanikio yanazidi kuwa makubwa, na ndivyo nikasema kwamba okay, kumbe hapa ndio sehemu ya kushikilia, na mwisho wa siku niweze kuendelea kusaidia jamii yangu. Nafikiri hii tuzo imenifanya niwaze mengi kwamba kumbe ninaweza. Kwa hiyo imenipa nguvu ya kusema kwamba nitaweza zaidi. Kwa hiyo hii tuzo imenifanya nijione kwamba nadaiwa, kwamba nahitaji kufanya zaidi ili mwisho wa siku niweze kutatua matatizo yale yanayotokana na upungufu wa virutubishi au tuseme kwamba na utapiamlo kwa watoto wetu, lakini pia kufikiria kupata chakula cha kutosha, lakini pia namna gani tunaweza tukapunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno, na kikubwa zaidi namna gani tunaweza tukafanya kilimo chetu kiwe biashara, tukiacha pembeni changamoto zote ambazo zinatokana na kilimo. Kwa wakulima niseme kwamba wasikate tamaa. Cha kuwashauri zaidi ni kusema tu kwamba waone namna gani wanaweza wakakifanya kilimo kikawa biashara na kuacha kilimo kile cha mazoea, kwa maana ya kwamba wakifanya kilimo kikawa biashara basi itawasaidia waweze kutoka pale walipo na wakaenda sehemu nyingine, na kuwatia moyo kwamba kilimo kinalipa. Changamoto ni nyingi, hasa ukifikiria kwamba nilianza kwa kusema kwamba maybe wakati naenda kwenye kilimo wengi wanafikiria kwamba labda nimechagua kitu ambacho sio sahihi, ikiwemo wazazi, ndugu, jamaa, marafiki wanafikiri kwamba sasa ninaenda sehemu ya kupotea. Kwa hiyo kutoka kwa ndugu, jamaa, marafiki wengi walifikiri kwamba labda napotea, lakini nikajitia moyo kwamba kumbe nilikuwa sijapotea na nilikuwa nimechagua njia iliyo sahihi. Kingine cha pili, labda changamoto ambayo ya pili tulikuwa tunaipata baada ya kwenda sokoni, tulikuwa hatujajua za hasa hasa mahitaji, tukajikuta mahitaji yamekuwa makubwa ukilinganisha na kitu ambacho sisi tulikuwa tunakizalisha. Kwa hiyo mwisho siku tukajikuta kwamba kumbe tunatakiwa tufanye zaidi. Kwa hiyo ikatufanya tufanye kazi kwa nguvu kubwa zaidi na kuona kwamba namna gani tunaweza tukatimiza yale mahitaji ya soko letu. Na bado tunaendelea kupambana kwa sababu kwa tuzo hii inawezekana tumeongeza network au tutapata wateja wengi zaidi ambao mwisho wa siku watakuwa wateja wetu wa kudumu. Kwa hiyo itatufanya pia tuendelee kufanya kwa nguvu kubwa ili tuweze kupunguza zile changamoto. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba kumbe marafiki zangu walikuwa pamoja na mimi, kwa maana kwamba wameshapata taarifa tayari, na mtu wa kwanza ambaye nitaenda kumjulisha baada ya hapa, na uhakika atakuwa bado hajapata, ni wazazi wangu. Niwaambie kwamba nilikuwa nafikiri kwanza inawezekana hata hawajui kama nimefika hapa nilipo. Kwa hiyo nitawajulisha wa kwanza aweze kujua, na wa pili ambaye labda nitawajulisha ni Sugeko, taasisi ambayo imenilea na kunisaidia kwa sehemu kubwa ili niweze kufikia malengo yangu, kwa kunilea kitaaluma, kwa kuniongezea uwezo, kwa kunijengea uwezo. Wanafanya na vijana wengi, lakini naendelea kuambia big up kwamba hili ni jambo jema, na kwa sababu mimi nimetoka, basi vijana wengine wanaweza wakatoka, kwa sababu kwa kutokushirikiana na kwa kutokufanya kazi na taasisi kama hii.